Hi ladies and gentlemen, guys, huyu dem mwenye mnaona hapa anaitwa Esther Njeri. Esther Njeri alienda Saudi Arabia 2006 na akaacha kuongea na familia yake 2013. So familia yake walikuwa wanafikiria ashakufa, but vile wamepost picha yake kwa mitandao, best yake ambaye ni Jessica akasema huyu dem hajakufa, ako cell Saudi Arabia. Guys, makosa yenye unaweza fanya ushikwe Saudi Arabia ni kama umeua mtu ama kama umepatikana na wizi ama maybe kama umepatikana umelala na bwana ya mtu. So hapa according to Tuko naona wanasema alishikwa ako jela, said Jessica, a former inmate. Esther Njeri left Kenya in 2006 in search of a better life and remained in constant communication with her family until 2012. For the first 13 agonizing years, her family has been searching for her and they were finally relieved to learn that she is still alive. So guys, allow me to read some comments for you. Tuone Wakenya wanasema nini na pia tumuombee at least aweze kutoka jela. We, sio rahisi. Aya, huyu anasema she was arrested during Kibaki era when embassies had poor services. Hopefully she will be released when this news reach Kasongo. Aya, glory to God. Cha muhimu ako hai. God will do his and she'll be freed. Amen, amen, Shitanda. Aya, Saudi Arabia ukifungwa hivi uliua ama ulipatikana na drugs, then ukishikwa ukifanya umalaya, ukiwa na pills za kuzuia mimba, pombe ama kwa barabara na hauna ID unapelekwa deportation. Sasa huyu aliua, mimi sijui sasa hapo. Hapo I can't comment. Aya, most probably, in fact Wakikuyu na sio kuwaonea, wengi hupenda kupatikana na drugs. Why? Aya. Achana na sisi tunajua kumulika shilingi, either utajirike ama kifo, full stop. Huwezi elewa Mkikuyu my friend. Aya, huyu anasema why don't they inform the Kenyan government of the same after they jail someone? In fact, they should have done so. Aya, the issue is the government, they are supposed to keep someone ready in case for these ladies are in trouble because our Waarabu we, my cousin went there, aligongwa kichwa, by God grace, she come back but traumatized. When the bush is on fire, the chameleon must abandon the walking style of his ancestors. Wakenya wanateseka huku nje kwa country za Waarabu jamani, kwenda kufanya job sijui Saudi, Lebanon, na hata afadhali ubaki Kenya, upambane na hali yako huku na huko na amani. When you work under Kenyan embassy in Saudi, they are careless about Kenyans in there. Unlike other countries, unashangaa Mwarabu anakushow it's not his fault but your embassy. Ni ukweli, Kenyan embassy in Saudi Arabia ni wamelala kabisa. Yaani vile navyofikiria sijui huyo demu akitoka atareact aje from those years. Hajawahi tafutwa hadi imefika 13 years. Hapa kuna kauongo. 2006 watu walikuwa wameanza kwenda Gulf, tuanzie hapo kabla yote. Yes, hata walianza 1994. Gulf has been since 1500 BC. Watu walikuwa wanaenda huko. Kumbuka the slave trade. Watu walianza kwenda huko kitambo sana. I know someone that alienda 2003 na sijawahi muona tena. Saudi Arabia Wakenya walianza kusafiri na mama aliitwa Rehema K. Jesma from Coast in 1972. Alikuwa huko kwa miaka 7, wa pili alikuwa Grave Jockey. Wakati alislim akaitwa Zuena na akaenda. Hawakuwa wanakubali dini ingine ila tu Muslim. Oh. Aya.
Mambo ya dalala ni ngumu kama serikali ya UDA. Mungu amsaidie atoke huko salama salmini. Ni uchungu but ni hali ya kutafuta. According to Saudi Arabia rules, make sure ni yeye kwanza. Na anafanya nini jela kwanza haki? Mtu amefanya witchcraft anafungwa 17 years yote. Kwa Mwarabu si Kenya, follow the rules or else you suffer. Are you sure kama hizo vidole ni zake? Zile vituko watu hufanya huko nje. But jela za Saudi ziko na simu. Why is she not reaching out to her family ama mtu yeyote? 2003 maybe alisahau na manamba zao we. Maajabu ya Musa alishikwa kwa nini? Eh? Maybe tuko watuambie. Please don't go to Saudi unless it's corporate job. May the good Lord remember those suffering in captivity in foreign lands. A day will come when they shall be set free, alive and healthy. Kwani inmates are not allowed to speak to their families. Gulf is not for everyone. Rules ukuwa Gulf acha tu. Poverty is the big enemy. Sasa niambie 17 years jail. Uzuri amebakisha 4 years. Life is so unfair sometimes. She must be a drug dealer. Poverty and unemployment is the results of this. 13 years of silence. Why should I worry my parents? Nonsense. 12 years and counting. 17 years imprisonment for allegation of witchcraft. That's unfair. Kwani ni miaka ngapi hao wanataka amalize? 13 years. Alishikwa for what reason? Hakuna mtu anajua. She must be Wangui or Wambui or Njeri. Null and void 2006. Mara amekufa, mara yuko hai. Haya. Arabs can frame you anytime, demons, sure. And people still keep going there despite all the horror stories. Kwenda Arab countries ni kurisk. What about Kenyan embassy in 2012? So guys, what do you think about Njeri? But we thank God kwa sababu amepatikana. As we speak right now ako jela, amebakisha only 4 years alafu akuwe released. So tuendelee tu na kumwombea, maybe hata miujiza inaweza fanyika hapo katikati, aweze kuachiliwa na mambo iweze kuwa sawa. Kumbuka maybe aliacha watoto. Hey. Anyway, mimi sina mengi, acheni tumalizie hapo. Mungu ampiganie na pia watu wao wazidi kuomba vile wameomba miujiza ikapatikana, akapatikana ako jela, wazidi kuomba miujiza tena itendeke, aweze kuhurumiwa na hao Waarabu, aweze kurudi Kenya inshallah. Bye bye and thank you so much for watching.